Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Leo tupo kwenye matamasha hili au tamasha hili la Dodoma Wine Festival na tumebahatika pia kuweza kuingia kwenye baadhi ya mabanda, na kama ulivyoona kwamba hili ni banda mojawapo ambalo tumebahatika kuweza kuingia leo, linaitwa Gremo Art. Hawa ni vijana bwana wa Kitanzania ambao pengine wameamua kujiajiri kwa kuweza kufanya shughuli za utengenezaji wa samani, samani za ndani lakini pia samani za nje. Kama una ofisi pamoja na sehemu yoyote ile unaweza ukapata samani hizo, na umeona kwamba wana utofauti, si tu kwamba ni mafundi wa kutengeneza samani, lakini kilichonivutia mimi ni kwamba namna ambavyo wanatengeneza samani hizo. Mimi naitwa Twalib na nitakwenda pia kuzungumza na hawa vijana ambao wameamua kujiajiri kwa kufanya hivyo. Watatuambia ili kuwaje wakapata wazo, lakini wanaendesha vipi shughuli zao. Twende tukazungumze nao, alafu itakuwa vizuri kweli kweli. Mbona mwanadada mmoja mrembo kweli kweli, naye tuko naye hapa. Dada, tumekuja kuwavamia.
Karibu, karibu.
Tunashukuru sana. Gremo Art ni nini?
Gremo Arts ni kampuni ambayo inahusika na utengenezaji wa furniture kama ulivyosema awali, interior and exterior designing. Una nyumba yako unataka tukufanyie finishing, tunakufanyia. Wale wanaotaka tuwatengenezee majiko, kitchen cabinet. Una ofisi yako unataka tukudesignie, tuna design. Na mainly sisi tunaleta ule uhalisia wa mbao kwa wateja wetu. Lakini pia sio kwamba mtu akija akitaka kitu tumpigie rangi tutakataa, hapana. Tunafanya hivyo, lakini bidhaa zetu ni bora, na hata ukitutembelea sisi ofisi yetu ambayo iko opposite na Bunge utapata kabisa yani vitu vizuri vizuri zaidi, na tushafanya kazi na watu wengi sana, na ofisi nyingi tusha design, na nyumba nyingi tumefanya finishing, na nakuhakikishia bidhaa zetu ni bora, na hata ukija kutembelea utaziona ni za kipekee, ni vitu ambavyo vinavutia kusema kweli.
Mtazamaji wa OSTV, jambo la kwanza ambalo nataka dada yetu hapa atuambie kidogo kiundani. Ukitazama ukutani hapa, nadhani unaona vizuri, kuna saa ya aina yake. Naweza kusema kwa mara ya kwanza nimekutana na saa kama hii. Kwanza ipo na tunasema ipo katika tamaduni za Kiafrika zaidi. Dada, hebu njoo alafu tuelezee hii wazo la kufanya kitu kama hiki, kutengeneza vitu vyenye muonekano kama huu wa Kiafrika zaidi. Huu ubunifu kama huu mnautoa wapi, au huwa inakuwaje mpaka mnafikia hatua ya kudesign vitu kama hivi? Au mna mtu ambaye huwa anawabunia, au ni nyinyi wote kwa pamoja mnapata mawazo hayo?
Mimi naweza nikasema kwamba mabosi zangu wote ni creative. Ni watu ambao wanafanya vitu wenyewe. Ni kitu ambacho mtu ni kipaji chake, mtu unaweza ukaona kabisa. Mtu amekaa akaona ngoja nitengeneze kitu hivi, mbao hivi. Mtu mwingine hawezi akawaza, kwanza akiona mbao kama hii anaitupa. Anajua hii mbao ni mbovu, lakini yeye ameona kwamba hii mbao inafaa, nikiweka hivi itapendeza. Kwa hiyo hawa ni mabosi wangu kabisa wenyewe, wanatengeneza kwa mikono yao wenyewe. Yaani hata kama ukienda nanili kwenye workshop utamkuta yeye mwenyewe. Na kitu kama hichi ni kizuri, na hata nyumbani mtu anaweza kakiweka, ofisini, popote mtu ananing'iniza tu, yani kinaleta mazingira fulani hivi ya utalii. Kwa hiyo ni mtu akija tu lazima avutiwe na vitu kama hivi. Kwa hiyo tumeleta ule uhalisia. Unaona kama hii mbao, mtu anaweza akasema sijui imeloa, sijui imefanya nini, haifai, lakini yeye ameona kwamba inafaa kutengenezea wine holders. Kwa hiyo sisi tuna urembo wa aina mbalimbali na vitu ni vingi vingi sana. Endapo ndugu watazamaji wakipata muda wa kuja kutembelea dukani kwetu watapata vitu vizuri zaidi.
Tukiangalia vitu bidhaa zenu ambazo mnazitengeneza tunaona ni nzuri kwa urembo na kila kitu. Pengine mtu anaweza akajiuliza akasema vipi kuhusiana na bei zake? Sasa kubwa sana, watu wakashindwa kumudu bei zake. Ni za Kitanzania au wakija hapa wajipange?
Bei zake ni very affordable. Kwanza kitu ambacho tunaangalia sisi ni ule, tuseme ni ule ubora wa bidhaa. Tunatengeneza mbao za aina yote. Tunatumia mkongo, tunatumia MDF, tunatumia cypress, tunatumia mbao fulani ya Arusha inaitwa mloliondo, tunatumia mninga. Kwa hiyo kutokana na wewe unahitaji mbao gani, kwa sababu ukihitaji hardwood kitu lazima kiwe kwenye affordable price ambacho unajua kinaenda kukaa muda mrefu. Na sisi ndio kitu ambacho tunafanya sana sana. Lakini ukitaka cypress tunakutengenezea kwa Bei ambayo ni ya kawaida kabisa. Bei zetu ni za kawaida, lakini tunakuhakikishia kitu kinakuwa ni kizuri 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 zaidi. Mfano kama vitu kama hivi unapata kwa shilingi 60,000, shilingi 70,000, hapo shilingi 60,000, na hizi ni bei elekezi. Bado mtu hajakwambia labda na shilingi fulani, pia tunashusha. Kwa hiyo sisi ni bei za kawaida kabisa. Kuna vitu hadi vya 10,000, 15,000, vipo vingi vingi vingi.
Okay. Basi tunashukuru. Ofisi za Gramo Art zinapatikana karibu na ofisi za Bunge au karibu na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mkazi wa Dodoma ambaye pengine bado hujapata nafasi, unaweza pia ukatembelea Dodoma Wine Festival ukajionea mambo mazuri.
Asante kwa kutazama OSTV.